He wanted to clothe him
Alafu akataka kumvua, akataka kumvisha mavazi mazuri.
with better clothes. And Mordecai said, no,
Mordekai akasema hapana, siwezi nikatulia.
I cannot rest. There is something that he said
Kuna kitu ambacho alikisema.
that blew my mind.
Kuna kitu ambacho alikisema.
Tuanze mstari wa 13.
Esther mlango wa 4 mstari wa 13.
Nasemaje?
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 13.
Naye Mordekai akawaagiza wampeleke Esther jibu la kusema, wewe usidhani kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? So Mordekai anazungumza na Esther maneno magumu kwamba usione kwamba you are in a better position. Mgeukie jirani yako mwambie usijidai.
Usijidai.
Hajakuelewa, mgeukie mtu mwingine mwambie usijidai.
Usijidai.
Upo sehemu salama.
Uko sehemu salama.
Yamkini hapo ulipo ni kwa sababu ya majira haya.
Yamkini hapo ulipo ni kwa sababu ya majira haya.
So he's telling her kwamba usione hali ni shwari kwako, kwa sababu wewe pia ni mmoja wetu. Hallelujah. But I tell you,
Haleluya. Lakini nakwambia,
maybe you are there because of this season.
labda uko mahali hapo kwa sababu ya majira haya.
You see, anajaribu kumweleza kwamba Esther, the situation ambayo tunapitia, it is not something that imeibuka leo.
Hali ambayo tunapitia haijaanza leo.
But this, I think Mordecai is trying to prophesy
Lakini nafikiri Mordekai alikuwa anajaribu kutabiri
that this is the reason why you are the queen.
kwamba hii ndio sababu wewe ni malkia.
If there is any other reason,
Kama kuna sababu nyingine yoyote,
I don't think it is greater than this.
sidhani kama ni kubwa kuliko hii.
You are not a queen because a king needs a queen.
Wewe sio malkia kwa sababu mfalme anahitaji malkia.
You are not the queen because God just wanted you to be the queen.
Wewe sio malkia kwa sababu tu Mungu ametaka uwe malkia.
But there is a greater purpose behind you being a queen.
Lakini kuna sababu kubwa ya wewe kuwa malkia.
Turn to your neighbor, say, neighbor, you are not a woman because God made a mistake.
Mgeukie jirani yako mwambie jirani, wewe sio mwanamke kwa sababu Mungu alifanya makosa.
You are not a woman just because you are a woman.
Wewe sio mwanamke tu kwa sababu ni mwanamke.
But this land and this nation in this season,
Lakini ardhi hii na taifa hili katika majira haya
it needs a woman that carries what you carry.
inahitaji mwanamke aliyebeba ulichobeba.
You are a woman because there is a greater call inside of you.
Wewe ni mwanamke kwa sababu kuna wito mkuu ndani yako.
The queen was comfortable. The queen was comfortable.
Malkia alikuwa ameridhika.
You know, when you're a queen, you have everything.
Unajua ukishakuwa malkia una kila kitu.
I thought the calling of Esther was to be a queen.
Nilidhani kwamba wito wa Esther ulikuwa ni kuwa malkia.
Kumbe, the queen, her being a queen is just a position.
But yeye kuwa malkia ilikuwa ni nafasi.
But her calling is to deliver her nation from.
Ila wito wake ni kuikomboa taifa lake.
You can be in that family today.
Unaweza kuwa katika hiyo familia leo.
You are married to a family of people that are hooligans.
Umeolewa katika familia ya watu ambao ni wahuni.
People that don't respect women.
Watu ambao hawaheshimu wanawake.
You are married or you are caught up in a situation where people don't understand what a woman is.
Umeolewa au umechumbiwa katika familia ambayo watu hawaelewi mwanamke.
But I want you to know one thing.
Lakini nataka ujue kitu kimoja.
Don't complain to God.
Usilalamike kwa Mungu.
You are there prophetically for a reason.
Uko hapo kwa sababu ya kinabii.
You are not hearing what I'm hearing.
Haujanisikia ninachokisikia.
Where you are, it is because you are needed in that place.
Hapo ulipo ni kwa sababu unahitajika hapo.
You are the one to change that man.
Wewe ndio wa kubadilisha huyo mwanaume.
You are the one to change that family.
Wewe ndio wa kubadilisha hiyo familia.
You are the one to preach Jesus to those people.
Wewe ndio wa kuhubiri Yesu kwa watu hao.
No, there is no deliverance coming from outside.
Hakuna ukombozi unaotoka nje.
You are the deliverer of the family.
Wewe ndio mkombozi wa familia.
Turn to your neighbor, say, neighbor, why are you waiting for deliverance when deliverance is inside of you?
Geukia jirani yako mwambie jirani, kwa nini unasubiria ukombozi wakati ukombozi uko ndani yako?
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokizungumza?
Upande mpo na mimi?
This side are you with me?
There is a snake. Upande huu.
Kuna nyoka hapa.
You will see. We're going to deal with that snake.
Utaona tutashughulika naye.
There is a snake. There is somebody that has a spirit of a snake
Kuna nyoka. Kuna mtu hapa ana roho ya nyoka ambaye anahitaji ukombozi.
that needs deliverance. Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Sema amen.
So now, she was placed for a reason.
Kwa hiyo sasa aliwekwa mahali pale kwa sababu.
Turn to your neighbor and say, don't be comfortable.
Mgeukie jirani yako mwambie usiridhike.
When you look smart like that,
Ukionekana umependeza namna hiyo,
it is greater than you looking smart.
ni zaidi ya wewe kuonekana umependeza.
There is a reason behind your smartness.
Kuna sababu nyuma ya kuwa umependeza.
You are attracting good news.
Unavuta taarifa nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm finishing up.
Ninamaliza.
So Mordecai spoke those words
Kwa Mordekai akatamka hayo maneno.
and said, don't be comfortable.
Akasema usiridhike.
Finish up, please. Finish up.
Basi
Mstari wa 15, huh?
Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Ndio. Ndio.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Now, there is one person that has to sacrifice.
Sasa kuna mtu mmoja lazima ajitoe mhanga.
There is one human being that needs to be a sacrifice
Kuna mwanadamu mmoja ambaye anahitajika kuwa sadaka
for this situation to be dealt with.
kwa ajili hali hii ishughulikiwe.
It needs a sacrifice.
Inahitaji sadaka.
Someone that is willing to fight the gods of their family.
Mtu ambaye yuko tayari kupambana na miungu ya familia yake.
Not everyone in your family can do that.
Sio kila mtu kwenye familia yake anaweza kufanya hivyo.
It needs someone that is brave,
Inahitaji mtu ambaye ana akili,
that can enter into prayers
ambaye anaweza kuingia katika maombi
and destroy altars from their villages.
na kuharibu madhabahu katika vijiji vyao.
It takes grace.
Inahitaji neema.
You will not understand me right now.
Hauwezi ukanielewa sasa hivi.
Perhaps you have that spirit in you.
Yawezekana unayo hiyo roho ndani yako,
But I want a woman to deliver you today.
lakini nataka mwanamke wa kukomboa sasa.
Today, I wish I don't pray for anyone.
Leo ninatamani nisimwombee mtu yeyote.
I wish I impart grace, then people deliver people.
Ninatamani nihamishe neema, watu wakomboe watu.
Well, then what is the reason of prophetic women of fire?
Ina maana gani ya kuwa na prophetic women?
So I will create an atmosphere
Nitatengeneza mazingira
to deal with a few spirits,
ya kushughulika na roho kadhaa,
diseases, altars,
magonjwa, madhabahu,
spirits,
roho,
and then I will release the anointing.
alafu nitaachilia mafuta,
And we see what God is going to do.
alafu tuone kile Mungu atafanya.
The reason why you are here,
Sababu kwa nini uko hapa
it is because God wants to impart you with fire.
ni kwa sababu Mungu anataka akuvishe moto.
When you carry the fire of God,
Unapobeba moto wa Mungu, utamtazama mfalme,
you will look at the king and you look at the situation
halafu utaangalia kilichotokea,
and then you look at your God.
halafu utamwangalia Mungu wako.
Though God is not speaking,
Japokuwa Mungu hazungumzi,
you see, God never spoke here.
Mungu hakuongea jukwaa.
It is Mordecai and Esther,
Ni Mordekai na Esther walizungumza, mwanaume na mwanamke walikuwa katika mazungumzo.
a man and a woman, in a dialogue. God never spoke.
Mungu hakusema,
But it took the bravery of Esther
lakini ilihitaji uwerevu wa Esther
for God to do certain things.
ili Mungu afanye vitu fulani.
He needs one brave woman.
Anahitaji mwanamke mmoja mwerevu.
There are levels where prayers don't work unless you are brave enough.
Kuna viwango mahali fulani maombi hawezi kufanya kazi isipokuwa uwe mwerevu.
You can pray, But if you have not prayed out of the Spirit of God,
Unaweza kuomba, lakini kama haujaomba kutokana na Roho wa Mungu
that the one who energizes our spirits,
ambaye anatia nguvu roho zetu,
that makes us break protocols of this earth.
ambaye anatufanya sisi kuwa mianya ya hapa duniani.
Esther was about to break protocol.
Esther alikuwa anakaribia kuvunja utaratibu.
The system was not allowing her to do what she's about to do.
Mfumo ulikuwa hauruhusu kufanya alichokuwa anafanya.
Just like you, the system does not want you to be a millionaire.
Kama vile wewe, mfumo hautaki wewe ufanye.
It doesn't want her to be a millionaire.
Hautaki wewe uwe milionea.
It does not want you to carry your children.
Haitaki wewe ubebe watoto wako.
The system does not want you to have a mega church.
Mfumo hautaki wewe uwe na kanisa kubwa.
Why? Because you are a woman.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanamke.
The system of this earth does not allow you to own properties
Mifumo ya dunia hii hairuhusu wewe umiliki mali mpaka uolewe.
until you get married. Your husband makes it.
Mme wako afanikiwe,
And then your husband builds a house.
alafu mme wako ajenge nyumba, alafu afe, alafu wewe ndio urithi nyumba.
Then he dies. Then you take over the house. That is how the system of the earth wants you to live.
Ndio mfumo wa dunia unavyotaka wewe uishi.
It does not want you to have your own bank account.
Hautaki uwe na akaunti yako ya benki.
Turn to your neighbor, say, neighbor, what is the name of the bank that you bank with?
Mgeukie jirani yako mwambie jirani, ni jina gani la benki ambayo unaweka fedha zako?
Turn to your neighbor, say, neighbor, which bank do you bank with?
Mgeukie jirani yako mwambie jirani, ni benki gani unahifadhi fedha zako?
The system does not allow you to become a politician.
Mfumo haukuruhusu wewe uweze kuwa mwanasiasa.
The system does not want you
Mifumo haitaki wewe uingie katika nafasi za juu za kibiashara.
to tap into high places of business. It doesn't want you.
Haitaki kabisa.
The system just wants you to be a low life.
Mifumo inataka wewe mtu wa chini, mtu asiye kitu,
A nobody. Someone that just cries, feels pity for herself.
mtu ambaye analialia, anajihurumia na kujihurumia,
A broke woman, a stressed woman,
mwanamke ambaye hana kitu, mwanamke mwenye stress,
a disappointed woman.
mwanamke ambaye anachanganyikiwa na kila kitu.
That is what the system wants you to be.
Ndio mfumo unataka wewe uwe hivyo, huo umechanganyikiwa.
Confused. But it takes a brave woman
Lakini inamhitaji mwanamke mwerevu
that will stand and say, Jesus, enough is enough.
ambaye atasimama na kusema Yesu, inatosha, inatosha.
If men have two legs
Kama wanaume wana miguu miwili
and they are walking on this earth,
na wanatembea katika dunia hii,
then I want to dominate this earth as well.
sasa ninataka nitamalaki kwenye hii dunia.
You will never hear the world's richest person is a woman.
Hautakuja kusikia mtu tajiri duniani ni mwanamke,
But it's about to change.
lakini inakaribia kubadilika.
I have looked at the list
Nimeangalia ile orodha
of billionaires in Tanzania.
ya mabilionea Tanzania,
The first 20, there is no woman.
20 wa kwanza hakuna mwanamke,
The first 30, there is no woman.
30 wa kwanza hakuna mwanamke, 40 wa kwanza hakuna mwanamke, 50 wa kwanza hakuna mwanamke.
The first 40, there is no woman. The first 50, there is no woman. There is no woman.
Hakuna mwanamke.
The first 50 billionaires and millionaires of this country, there is no woman.
50 wa kwanza mabilionea mabilionea, hakuna mwanamke.
Far enough.
Cha ajabu zaidi, hata wanaume
Even men, most of them are not black.
wengi wao sio weusi.
Blacks are like 7. That the rest, it is coloreds.
Weusi ni kama 7, wengine wote.
What is wrong with Africans? Where did we go wrong?
Tumekosea wapi?
What is wrong with us? I have not seen a man of God or a woman of God in that list.
Sijaona mtu yeyote wa Mungu, mwanamke au mwanaume, katika ile orodha.
And we are the ones who are carrying the so-called anointing.
Na sisi ndio tunabeba hicho kinachoitwa neema.
Something is wrong somewhere.
Kuna kitu hakiko sawa mahali fulani,
And the devil fights what he is afraid of.
na shetani anapambana na kile anachokiogopa.
If you see that women are more fought by the enemy,
Ukiona utaona kwamba wanawake wanapingwa sana na shetani, ni kwa sababu anajua siri.
it's because he knows a secret. God is soft when it comes to women.
Mungu ni mwepesi sana anapokuja kwenye wanawake.
Mdhaifu sana kwa wanawake.
God is so weak when it comes to women.
The cries of a woman
Kilio cha mwanamke
can make God strike a nation.
kinaweza kumfanya Mungu akapiga taifa.
I don't know kama naeleweka.
Sijui kama unanielewa.
So I want you to know that you are precious in his eyes.
Ninataka wewe ufahamu kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pake.
He loves you dearly.
Anakupenda,
He does not look at you as just a nobody.
hakuangalii wewe kama mtu ambaye sio kitu.
He calls you my daughter, my beloved daughter.
Anakuita wewe binti yangu, binti yangu mpenzi.
He does not look at you as an orphan.
Hakutazami wewe kama yatima.
He looks at you with eyes of glory.
Anakuangalia wewe kwa macho ya utukufu.
He looks at you
Anakuangalia wewe
as a helper of somebody's destiny.
kama msaidizi wa hatima ya mtu fulani.
The one that carries the destiny
Yule anayebeba hatima
is not as important than the one who helps that person to reach to his destiny.
sio wa muhimu kama yule mtu anayemsaidia mtu huyo kufika katika hatima yake.
Because even though you are destined, man of God,
Kwa sababu hata kama una hatima kubwa, mtu wa Mungu,
without your helper, you are not going anywhere.
bila msaidizi wako hauendi popote.
Some of us, we don't know how to start.
Wengi wetu
Actually, it's not some of us, most of us.
hatujui namna ya kuanza. Wengi wetu
We don't know how to start.
hatujui namna ya kuanza.
Women always get confused
Wanawake huwa wanachanganyikiwa jinsi gani ya kuanza.
on how to start. That is why you are always delayed.
Ndio maana mara nyingi unacheleweshwa.
A man does not care.
Mwanaume hajali
If he crashes, he will crash.
kama akianguka ameanguka, tukifa tumekufa.
Now, if we die, we die. That is how men we function.
Ndio wanaume wanapofanya hivyo.
But a woman has to think
Lakini mwanamke inabidi afikirie
all possible ways before she jumps in a situation.
namna zote za uwezekano kabla hajadondoka katika hali.
Now that part is godly.
Sasa hicho kisehemu ni cha Mungu,
Because God is a strategic God.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa mikakati.
But men,
Lakini wanaume
they don't think.
hawafikiri.
One day I just woke up and I said, let's go to Kebby's.
Siku moja nimeamka tu nikasema twende Kebisi.
I did not think.
Hata sikufikiria.
But if I had,
Unajua kama
why Kebby's? A lot of questions will be there. Why Kebby's?
kwa nini Kebisi?
Why not this? Why this?
Kwa nini sio hiki? Kwa nini sio hiki?
The mothers of the church and women, they wanted this to be here. I never saw the concept of this.
Mimi sikuona maana ya hii kwa.
But now that it is here, I'm seeing the concept of it.
Lakini kwa sababu kiko hapa ninaona maana yake.
But if it was just me, this thing, even this wouldn't be here.
Lakini ingekuwa ni mimi, hata haya hili dude lisingekuwa.
We don't think deep.
Hatufikirii sana.
We act more than thinking.
Tunafanya kuliko kufikiri.
But women, they carry the godly part in them.
Lakini wanawake wamebeba ile sehemu ya kwa sababu Mungu
Because God, He never does anything without a plan.
hafanyi kitu chochote bila mipango.
He knows the outcomes of everything.
Anajua matokeo kila kitu.
Just like you.
Kama
You already saw how it's going to happen in your family until it happened. Ukaambia, niliwaambia.
ulishaona itakapotokea kwenye familia yako, kikatokea ukasema niliona.
Au naongea na uongo.
Am I like?
Nilikwambia lakini hukunisikiliza.
I told you.
That part, it belongs to God.
Hiyo sehemu ni ya Mungu.
And I want to activate more than that.
Ninataka iwe zaidi ya hapo.
I was listening to the sermon of the woman of God, my daughter,
Nilikuwa nasikiliza mahubiri ya binti yangu.
and she was speaking about words.
Akawa anazungumza kuhusu maneno.
And she said, women talk a lot.
Akasema wanawake wanaongea sana.
It is very true.
Ni kweli.
But when you take advantage of that,
Ukichukua uzuri wa hilo
you will create a lot of good things.
utatengeneza vitu vingi sana.
You will bring forth a lot of manifestations.
Utaleta udhihirisho mwingi sana.
Because only words
Kwa sababu maneno pekee na imani
and faith can change lives.
yanaweza kubadilisha maisha.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
So Esther, she broke protocol.
Kwa hiyo Esther alivunja utaratibu.
And when you read on your own,
Ukisoma baadaye mwenyewe,
Esther entered in the king's palace
Esther aliingia katika kasri la mfalme
and she found favor in the eyes of the king.
na akapata kibali machoni kwa mfalme.
God is waiting for you
Mungu anakusubiria wewe
to face the enemy,
uweze kumkabili adui,
and then he will back you up.
alafu yeye atakuwa nyuma yako.
Turn to your neighbor and say, why are you afraid?
Mgeukie jirani yako mwambie, kwa nini unaogopa?
You have not even started the race.
Hata haujaanza hiyo mbio,
You are already saying you have lost it.
ushaanza kusema umepoteza.
Hallelujah.
Haleluya.
Next time when we meet,
Wakati mwingine tungekutana,
I want to hear good testimonies that Jesus has transformed my life.
nataka nisikie shuhuda nzuri kwamba Mungu amebadilisha maisha yangu kuanzia hiyo siku mpaka leo.
From that day till today, it has been a month, man of God.
Imekuwa ni mwezi mmoja mtu, lakini mwezi huu
But in this month, it has been the best month of my life.
imekuwa mwezi bora wa maisha yangu.
Hallelujah.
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 Nani amezaliwa mwezi huu? Ndani ya wiki hii?
Who is born the date of this week?
Come. I saw God is releasing something.
John.
God said there is somebody. When was your birthday? Birthday? Today. You are the one. I am here talking about 1 month.
Niko hapa nazungumzia mwezi mmoja, sio kwamba sikujua.
It's not that I did not know. God said there is a girl that you need to... Also you. Tarehe? Tarehe 31 ni lini? Tarehe 31 ni kesho kutwa? Leo tarehe 29. Well, the one knew you. We jana. Okay, sawa. But this one is the one, but I will pray for all of you. Lift up your... Naomba tusimame. Inua mikono yenu juu. Nataka kusema kitu. Anataka kusema kitu.
Kuna kitu ulikuwa
Ya?
kuna kitu ulikizungumza ukasema kuna mambo ulikuwa unayafanya, ukasema kwamba tunarudisha muda nyuma, ile siku ambayo Mungu alitenda hicho kitu, yani you were praying kitu kama hicho.
Ndio.
Then I was there at the back, yes.
Leo. Okay.
Yani nikawa najaribu ku trace back kufanya yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya.
Ndio.
Then Roho Mtakatifu aka, I don't know how to explain kwa sababu Roho Mtakatifu hatuwezi kumuelezea, lakini nilipokuwa kule nyuma then nikapata hiyo mindset kuomba hivyo.
Ndio. Ndio.
Then I was praying kwamba there are some steps ambao shetani alitumia, he did something when I was born.
Ndio. Ndio.
Nikaanza kuomba hayo maombi.
Ndio.
Yeah.
Basi when I said mwezi mmoja, Mungu akasema, why are you going to the next month? Akati there is somebody born today. Come. Nimeanza.
I have started.
Apostle Brian, walk with me. Inua mikono yako juu. Haya. Bwana Joshua. Haya, nifurahishe sasa. Nione thamani yako mahali hapa leo. Excite my spirit. Ni amshe. Give me something sasa and then we begin. Can I prophesy? Mgeukie jirani yako, mwambie nipe, mpe, usimboe nabii wa Bwana. Mwambie usimchoshe nabii wa Bwana.
Usimchoshe nabii wa Bwana.
Katika jina la Yesu. Kizuizi chochote kinachowazuia upande huu, nataka niwaambie, I declare and decree. Kila nyoka aina ya mizimu, majini, mahaba, kila nyoka ambaye anafuatilia maisha ya mwanadamu, mwanamke, kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana akaingia kwenye maisha ya kila mmoja wenu na kuanza kutoa vyote vilivyojificha vya adui ndani yenu, magonjwa ambayo ni kama sumu ndani yenu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Come, Brian, get a mic. You have a mic? In the name of Jesus. Kila roho iliyomkamata mwanamke huyu ninaikamata wakati huu. Right now. Right now. There is a snake here. Nilisema kuna nani? I arrest that snake right now. If I be a prophet of God, ambaye ninaona katika ulimwengu wa roho,
Oh yes, that's what happened. Oh yes.
ninaamuru this snake, Malaika Raphael, I want to see the manifestation of this spirit now, ambaye amezuia mwanamke huyu asiende, amefunga nyota yake, amemeza uchumi wake, ndoa yake.
Yes.
I arrest this spirit kutoka popote kwenye milima, kwenye mapori, kwenye mapango, kwenye makaburi. That spirit of death, roho ya mauti aina ya nyoka inayomfuatilia mwanamke, Ninaiamuru kwa jina la Yesu, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, kukawe na moto wa Roho Mtakatifu. Ninakomboa uzazi wa mwanamke huyu. Ninakomboa tumbo la mwanamke huyu. Ninaondoa mauti aina ya magonjwa ndani ya mwili wake. Ninatamka uzima. I speak life. Kwa jina la Yesu. Kama itacho, njoo niguse. Njoo nikombe. Inua mkono wako. Wewe ni dini gani? Kristo. Una dhehebu gani? Umekuja na nani? Ni nani yako huyo? Ni nani yako huyo? Huyu ni rafiki yako. Naomba nimwombee rafiki yako. Naomba nikuombee. Nipe ushirikiano wakati nataka nikuombee. Inua mkono wako juu basi. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye vifungo. Vifungo vyako vinaachia maisha yako. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. There is a woman nilimwona.
Kuna mwanamke nilimwona.
Pale msimameni. Hapo. Mnione? Sio. There is somebody I saw. I'm looking for that one. She has a calling. I saw someone with a one. Yule pale. Njoo, mwenye nyeupe. Njoo. Come. Pokea neema katika jina la Yesu. Receive grace, higher grace. Neema ikaongezeke ndani yako katika jina la Yesu. Naomba nikuombe. Mamangu, you still don't know how to receive? I speak grace katika jina la Yesu. I remove confusion iliyoko ndani yako and desperation iliyoko ndani yako. Ninatamka utulivu na Mungu akakupe kila haja ambayo unamuomba akupe katika jina la Yesu. Jesus, thank you Lord. Njoo. Njoo hapa. Nishakuombeaga? Nishakuombea. Basi natamka neema zaidi. Catch the fire. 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 Kuanzia kichwani mpaka miguuni, let there be fire. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Watu wa upande huko wamesikia kuna nyoka, basi wanavyojikaza. Ngoja niondoke kwanza. Kuna watu watatu wanayo manyoka, lakini sasa walivyojikaza. Njoo binti yangu, uko wapi? Where is that one? Come. Give me dakika moja. Dakika moja tu. Hatufahamiani. Hatujakuwa nani. Nani kakuleta? Yuko wapi?
Okay, unasali wapi?
Ninasali Segerea, kanisa la Gilgal.
Kanisa la?
Gilgal.
Una wito, yani umeshatumika madhabahu?
Yes.
Umeshatumika madhabahu?
Yes.
Umetumika kama nani mtu wa Mungu? Yaani umetumikaje?
Kiongozi wa sifa na kuabudu.
Kiongozi wa sifa na kuabudu.
Yes.
Njoo. Inua mkono wako juu. Nikwambie ukweli. Kuna zaidi ya unachofanya ni kizuri, ila sio wewe unatakiwa unahubiri Injili. Umebeba majibu ya wanawake wengi sana.
Oh, hallelujah.
Umebeba, ninaona maombi yako yakifika mbele za Bwana. You are a good worshipper, worshipper mzuri sana. Because nimeona maombi yako yakienda mpaka mbele za mzee. And then Mungu akazungumza akasema, nimewekeza zaidi ya anachofanya, lakini kwa nini hafiki? Ni kwa sababu I am seeing a problem ambayo Mungu anataka kufix kwenye maisha yako. Ninaona there is pain, maumivu ambayo yanakupa vita, kwa sababu naona mpiganaji wa maombi. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kuna wadui katika uzao wako. Una watoto wangapi? Wawili. Adui anajua kwamba kilichopo kwako kinaenda kwa watoto. So the enemy anajaribu by all means kuzuia riziki. Kuzuia riziki kwenye nyumba yako. Na hiyo ndo changamoto kubwa. So anapofunga hivi, ile nyota hata za watoto wako zinazidi kufifia, kwa sababu mama na baba na mume hamko poa. There is a lot of pressure ndani ya nyumba, tension. Every day ukiamka hamjui inakuwaje. As time zinaongeza, muda unazidi kwenda, hiyo kitu inaua hamna utulivu. Maana nasema kuna maumivu ambayo haujatulia ndani yako. Unampenda Mungu, unataka kumtumikia Mungu, kwa sababu naona hadi una mpango sijui wa kwenda studio kuimba album nini, mambo kama hayo, lakini changamoto ya fedha. Niliona mtu alisimama akasema atakutegemeza, but haijatimia.
Yes.
Actually kulikuwa kuna breakthrough mwaka jana ambayo Mungu alitaka kuinua kupitia mtu, ila kuna uadui fulani huwa unakuja juu yako wa maneno ambao unamfanya yule, yani watu wanakuwa hawako comfortable wakiwa around you.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa muda wanakuwa wako vizuri, then wanaanza kubadilika taratibu and you don't know why. Kwa sababu moja, pale unapoishi kuna uchawi mwingi sana. Ninaona wachawi wa pale wanakuogopa sana, kwa sababu ninaona hata watoto, I don't know, mmoja wa mtoto naona anaweweseka sana at night, and the roho wa Mungu, I'm seeing a monitoring spirit aina ya paka nyumbani kwako. I am seeing a cat. You see, niliona kitu kimoja. Niliona siku moja ulikuwa unafanya maombi, na katika haya maombi ulikuwa unatembea around nyumbani kwako, unatembea, you are praying. When you are praying, ni maombi ya kutawala. And then I saw roho ikasimama kutoka kuzimu, ambayo ile kuna uchawi ambao ulifanyika juu ya uchumi wenu. Nataka nikueleze kitu. Mungu anataka kufungua milango, lakini ili tufungue milango tunabidi tuondoe uchawi ambao nyie wenyewe hamuufahamu, ambao umeshikilia uchumi wa mume wako na wa kwako. Sana sana mume wako Adui alijaribu kumzuia asifanikiwe kwa namna yote. Now I am seeing uchawi. Na huu uchawi ukoje? Uchawi huu ulikuja kwa aina ya paka nyumbani kwako. I am seeing a cat ambao huyu paka alikuja nyumbani kwako akakaa for a few days, siku kadhaa, almost a week, and then akapotea maeneo ya nyumbani, akawa haonekani tena. From that day, yule paka actually alikuwa ni mchawi ambaye alituma jini, ambaye hili jini linafanya kila ukitoka nje ya mlango wenu umeiacha nyota yako nyumbani. So unapoenda nje, nyota umeiacha nyumbani. I don't know hata kama naeleweka ninachoongea. So kinachofanya wewe na mume wako, kwa sababu yoyote anayepita pale kutoka kwenye mlango wa nyumbani, make sure nyota yao isionekane mbele. So there is a calling ndani yako, na mafuta uliyobeba ni makubwa, kwa sababu ninaona hata una lead prayers, unaongoza maombi and all that, na Mungu amewekeza hazina, kwa sababu tumaini lako wewe lipo katika huduma yako. Mungu akaniambia mfungue huyu na familia yake, alafu tamka ongezeko na neema juu yake, alafu mwambie maneno haya ya kwamba asikate tamaa, ukamwambie na mume wako ya kwamba Bwana hajawasahau. Na neema inayoongezeka juu yako ni usiache kuimba. Sijasema acha kuimba, imba imba sana, mwabudu Mungu sana, lakini fikiria kutumika zaidi ya iko unacho kifanya katika jina Yesu. Uchawi la mahadishi. Wait. Nimeona malaika Bwana anatuma moto Mbeya. Mbeya. Uchawi wako huu uliofanyika umetokea Mbeya. Madhabahu iko wapi? Inua mikono yako juu. Thank you Lord. Neema zaidi. Mmechoka mama? Au obviously wamama mnachokaga. Katika jina la Yesu. Thank you Lord. Ninatamka neema ya Bwana. Na Mungu amesema amejibu maombi ya mfungo wako katika jina la Yesu. Mabinti wote, wewe yuko wapi yule binti yangu? Binti yangu, inua mikono yako juu. Leo ni birthday yako. Unataka Mungu akufanyie nini?
Nataka amprove certain wrong, nataka amprove kwenye maisha yangu, kwa sababu shuleni kwangu mimi hapa most of people who love God ni watu ambao yani wako waga wanapataga low marks. Sasa nataka Mungu anitumie mimi kumprove certain wrong kwamba inawezekana.
So watu wa Mungu ndo wanayefeli.
Yeah.
Wanayempenda Mungu ndo wanayefeli shuleni kwenu.
Yes.
Ila wewe unataka uwaonyeshe kwamba unaweza kukaa na Mungu na ukafaulu.
Yes.
Uko form ngapi?
Form 4.
Na mkono wako juu. Naomba tunyooshe mkono kwa binti mwenye imani kubwa. Mungu amemkumbuka. Ikawe hivyo katika jina la Yesu. I pray in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you Lord. Kama vile Mungu alivyosema, ikawe hivyo, amekumbuka. Amen. God bless you. I am seeing spirits katika hii sehemu nyingi tu, lakini unajua bwana, wanawake watu wa ajabu sana. Sasa mimi nitaonekana vipi hapa? Nitaonekana vipi hapa mimi eti nina mapepo? Yaani katika kusanyiko lote ile mimi na maroho. Anyway, let tufanye maombi ya general, si ndio? Mass prayer tu. Inua mikono yako juu. No, tutaendelea kuongea ila nina tamka katika jina la Yesu. I want you to receive. Pokea haya maombi yangu. Kila nyota iliyoshikiliwa ninaikomboa hiyo nyota sasa hivi. Kila kitovu kinachotumika kukufanyia uchawi tunakikomboa iko kitovu sasa hivi. Kila kaburi ambalo umefukiwa Tunakutoa kwenye hilo kaburi sasa hivi katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume. Apostle Emmanuel Mwakalenga, nani Apostle Kevin, Apostle Brian, come. Watu wana I know, you know, achana hiyo. I know that, you know me, me ni prophet. I've done this thing. I'm an expert. Nimefika point I know when there is a problem and I know when there is no problem. I know when people they are with me and I know people when they are not with me. Come, njoo. Simama. Minister. Nipe, give me a nice melody. Niangalieni huko. Nione mikono yenu juu. Take this, Baba. Lift up your hands. Father, I pray in the name of Jesus. Ninaachilia ambacho Mungu alikusudia nifanye jioni ya leo kwenu.
Thank you, Jesus.
I pray mnapoenda kupita katikati ya watu, hakuna kitu kitachojificha. Neema ya Mungu ikatumike juu yenu kuwafungua wanawake hao, kwa kuwa Mungu anaruhusu kuwa na ambukizo juu yenu. Go and deliver these people. Go move around. Mimi I will not do it kwa sababu there is this pressure and tension, I feel it.